Karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea maumivu ya nyayo na visigino. Maumivu ya nyayo na visigino ni changamoto ambayo imekuwa ikiwakuta watu wengi, na yale maumivu huwa yanaenda yanapungua kadri unavyoanza kutembea. Unapoamka unakuwa unapata maumivu makali, ila kadri unavyotembea yale maumivu huwa yanaenda yanapungua. Sasa hii changamoto inatokeaje? Hii changamoto huwa inatokea na inaambatana na maambukizi ambayo yanatokea katika bendi nene za tishu ambazo huwa zinapatikana kwenye maungio. Yale maungio ndio huwa ambayo yanaunganisha mifupa ambayo iliyoko kwenye visigino na kwenye vidole vya miguu. Kwa hiyo ikishatokea infection au maambukizi, basi utaweza kupata changamoto kwenye visigino na utapata changamoto ya maumivu ya nyayo. Kila ukiamka asubuhi utapata changamoto. Kwa hiyo ni changamoto ambayo haichagui rika, ipo kwenye rika zote, kwa wamama na kwa wababa pia, lakini wanawake pia wamekuwa affected zaidi. Lakini na wamama wajawazito wamekuwa wakipata hii changamoto mara kwa mara kwa sababu ya ile pressure. Na tukumbuke kwamba kwenye miguu yetu tuna tishu nyembamba ndefu ambazo hizi ndio zinatusaidia sisi kutembea, kusimama na vitu vingine. Lakini ikitokea sasa ikawepo mvutano na msuguano, mvutano au na msukumo mkubwa kwenye ile tishu, basi tutaweza kupata haya maumivu ya visigino na nyayo ambayo yatakuwa na kupelekea kupata maumivu makali. Wengi wanapata maumivu makali mpaka hawawezi kufanyaje? Hawawezi kutembea. Sasa kuna vipimo ambavyo huwa vinafanyika hospitalini. Mara nyingi changamoto hii changamoto hii huwa specialist wake ni wale specialist wa nini, wa mifupa, ambaye anaweza akakucheki akakuchunguza ili akaweza kufahamu shida kubwa ambayo wewe uko nayo ni ipi. Na baadhi ya dawa ambazo matibabu unaweza kupata mahospitalini yapo mengi, unaweza kupata dawa, unaweza kupata sindano, operation, lakini mazoezi ya mwili ambayo tunaita physical therapy unaweza ukayapata pale hospitalini mara tu baada ya kuweza kufanyiwa uchunguzi wa kina. Lakini mimi nitaelezea namna ya kuondokana na hii changamoto ukiwa nyumbani. Ukiwa nyumbani unawezaje kuondokana na hii changamoto? Kitu cha kwanza ni kupunguza uzito wako. Tukumbuke kwamba miili yetu inabebwa na visigino. Yaani wewe, mimi hapa niliposimama, wewe unaposimama hapo, mwili unakuwa umebebwa na kisigino. Yaani kisigino ndio kinabeba uzito mkubwa kupita kiasi. Umeona? Sasa ndio maana utakuta wamama wengi wanakuwa affected na changamoto hii, kwa sababu unakuta mama anavaa kakiatu kenye kakisigino kakuchongoka alafu kadogo. Sasa kale kakisigino kanashindwa kuleta uwiano sawa unapokuwa umesimama. Sasa kitu cha kwanza ni kupunguza uzito wako. Kuna watu ambao wana uzito mkubwa, uzito umepitiliza, au wanatusema nyama uzembe, au wana kitambi, whatever. Lakini ukigundua kwamba una uzito mkubwa, kitu cha kwanza ni kuweza kupunguza ule uzito mkubwa ambao unakuwa nao, cha kwanza. Kitu cha pili ni kupumzika. Kuna watu wanafanya kazi ya kusimama kwa muda mrefu. Kusimama sana kwa muda mrefu kuna kusababisha wewe pia kutokea kwa msuguano na mvutano kwenye zile ambayo tumekwambia kuna tishu ambayo ni nyembamba na ni ndefu ziweze kupata maambukizi haya, hivyo kupelekea maumivu ya visigino na maambukizi ya nyayo. Kwa hiyo kupumzika. Lakini kitu cha tatu ambacho inabidi ukifanye wewe hapo ukiwa nyumbani au ukiwa kwenye mizunguko yako, basi punguza kuvaa viatu vyenye kisigino kirefu. Wengi wanafahamu hii kisigino, nimekuelekeza kwamba kisigino ndo kinabeba uzito wetu. Sasa unapokipa kisigino kirefu, unapovaa kiatu chenye kisigino kirefu, kinapelekea kushindwa kuwepo kwa uwiano mzuri kwenye unaposimama. Kwa hiyo inaweza ikapelekea hii changamoto, inaweza ikapelekea mvutano na kuvimba kwa hizo bendi, kwenye hizo bendi. Namna nyingine ya kuondokana na hii changamoto ni kujikanda. Kujikanda mara nyingi tunatamani sana uweze kujikanda ile nyayo yako, na tumia mafuta ya mzeituni, unakuwa unapaka. Ukishapaka usiku unavaa soksi yako, paka kule kwenye zile nyayo, unavaa soksi unalala. Ukishavaa soksi unalala, ina maana ile inatumika kama grease ili kurahisisha ile tishu ambazo zimekuwa zimevimba na hivyo kukupelekea matatizo. Lakini njia nyingine, wengi wanaenda bichi. Enda bichi ule kwenye ule mchanga wa bichi uweze kusimama pale. Unavyosimama pale, kuna namna ambavyo inakuweka sawa. Unasimama pale ule mchanga, kuna namna ambavyo unakuweka sawa. Nenda bichi ambapo kuna ule mchanga mzuri, wengi wanafahamu hii. Unasimama pale, itakusaidia sana. Na tuache kuvaa viatu kwa muda mrefu ukiwa nyumbani. Kuna wengine wanavaa viatu hata ukiwa nyumbani. Niliwaelezea kwamba sisi huwa tunapokea chaji kupitia hapa kichwani, na maana ile chaji huwa inaingia mwilini. Ndio maana ukuta ukiwa mtoto mdogo unakuta hapa panakuwa panacheza. Sasa pakiwa panacheza ni kwamba tunapata chaji. Sasa ile chaji huwa inapotea vipi? Ile chaji inapotea kupitia miguuni au kwenye mikono, kwenye hizi sehemu za wazi. Ile chaji huwa inapotea kwa namna hiyo. Sasa ikitokea kwamba tunakaa muda mrefu tumevaa viatu, sasa hata ukiwa nyumbani ndani umevaa ndara, ina maana haupi ile miguu yako kuweza kuruzi ile chaji ambayo imeingia kupitia kwenye utosi. Kwa hiyo pia hiyo ni tiba mojawapo. Sasa sijajua wewe utaniambia hapo chini, mara ya mwisho kutembea peku ni lini, na mara ya mwisho kuweza kushinda bila kuvaa viatu ni lini. Hii ni tiba mojawapo ambayo unaweza kuitumia. Kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo zetu za kiafya tunazotuma kila siku. Karibu.